Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ila Lola, kuna kipindi ulifanyiwa interview na ukasema kuwa aliwahi kutokea mwanaume wa milioni 100 ili akuoe, lakini ulikataa. Sababu ambayo ilikufanya mpaka ukakataa kuolewa na mwanaume wa milioni 100. Unajua milioni 100 sio mchezo mchezo, eh? Kuna watu walitamani milioni 500, sasa hivi wameolewa kwa maua tu ndugu yangu. Milioni 100 unaiona ndogo alafu unakataa kweli Lola?
Sababu kubwa mi nathamini utu wangu kuliko pesa. Yeah, hata angekuja na milioni 500, milioni 1000 kabla moyo wangu haujaridhia ndo basi tena. Yani pesa sio kitu kwangu yani. Zaidi upendo na uthamini zaidi kuliko pesa. Kwa hiyo nashangaa hata watu kwa nini wanashangaa milioni 100. Kwani milioni 100 kitu gani? Unajua tufike stage tuthamini sisi ni akina nani na utu wetu kuliko pesa. Tusizitangulize pesa kila siku mbele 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 mbele. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta hata unamtoa babako roho au mama yako tu kwa sababu tu ya vijisenti. Yeah. Kwa hiyo hiyo interview yangu mimi nashangaa ilichukuliwa tofauti na watu wengi wameangalia ni vile viclip ambavyo vilikuwa vinarushwa Instagram, watu wengi walikopi wakawa wanavipeleka huko wanatrendisha. Lakini wachache sana ambao wameangalia interview yani ile yote, ambao ukiangalia interview utajua mimi nilikuwa nazungumzia nini. Ila kikubwa ni kwamba utu wangu una thamani kuliko hata hizo pesa. Ila watu walichukulia kwamba mimi hata milioni 100 siwezi kuolewa, kwa hiyo wanategemea labda mtu aje na milioni 500, milioni 1000. Mbona unaweza ukaja hata milioni 100,000, milioni 100 ngapi, lakini bado nikakukataa vile vile. Yaani na mwingine akaja bure tu nikaolewa. Yeah.
Okay. Kwa hiyo Lola anakitazama nini kwa mwanaume ambaye anatamani kuwa naye kwenye mahusiano?
Chemistry yetu tu iendane. Yaani tukiweza kubola kanikubali vile nilivyo, mambo yangu ninayoyafanya, basi tunaua. Yeah.
Ikitokea Ibra kutokea Konde Gang akatamani kuwa kwenye mahusiano na Lola, Lola atamkubali ama vipi?
Ah, hapana.
Kwa nini? Kwa nini umekataa? Lola, kwa nini? Lola amefurahi. Jamani, nimemfurahisha Lola baada ya kumtaja Ibra. Kwa nini? Kwa sababu kuna kipindi Ibra alikuwa anatembea na Milioni Mudemba kama sikosei, na kwa hapa kati inasemekana kuna ugomvi kidogo umetokea na hawako vizuri kwenye mahusiano yao. Kwa nini Lola baada ya kukuuliza kuhusiana na Ibra umefurahi? Nini ni shida?
Aendelee tu na Miriam Odemba. Yeah.
Kwa nini Lola amefurahi kwanza?
Kwa sababu mi kwangu mi sielewi, naona kama ni comedy, kama ni mazingzong like. Kwa sababu hata hicho kitendo cha yeye kudate na Miriam Odemba like mi naona tu zote like sielewi hizo.
Kama drama.
Naona tu yeah, ni drama, alafu drama kwangu mi hazina nafasi. Yeah, so aendelee tu kudate na Miriam Odemba wake. Like
Kitendo cha wasanii wadogo kudeti na watu wakubwa unakiona kama drama?
no, ni fresh, lakini ikifika zile stage kwamba hadi kwenye mitandao watu wa interview, sijui mtu anaenda airport, wewe ulijuaje kwamba kuna mtu anashuka airport Ibra anaenda kumpokea? Ilijulikanaje? Obvious kwamba wameita watu waandishi wa habari waende wakachukua hilo tukio. Kwa hiyo yani hiyo ni obvious, hiyo ni dramatic. Lakini kama wana date alafu wametulia wana date, yani ni true love. Sina tatizo mimi na watu wakiwa na mapenzi ya dhati, uwe mkubwa uwe mdogo uwe sijui size gani, lakini tu zile kwamba unataka ufanye ili kusudi, sielewi hata sijui kusudi watu wakuone. Hapo ndo mimi sielewi, kwa sababu mapenzi mimi kwangu yana thamani kubwa sana kuliko kwenda kwanza kuyaanika anika hivyo yani
Speaking of drama, unataka kutuambia hata swala la pete la Harmonize na Kajala nao pia ni drama, kwa sababu imeenda viral kwenye mitandao ya kijamii, imeonekana watu wamezungumzia mpaka leo issue bado ina trend, kila ukiingia, kila kona unaoingia unazungumziwa penzi la Harmonize na Kajala, penzi zuri, penzi limetaradadi. Kiupande wako unatuambia na ile nao pia ni drama?
Da, hiyo mimi sijui. Lakini naweza kusema labda Labda wanapendana, unajua saa ingine mapenzi ni siri ya mtu, siri ya ndani. Alafu wao kitu walichokifanya ni kitu kikubwa, unajua hiyo kuvalishana pete. Kwa hiyo si baada ya pete wanafunga ndoa, si ndio? Kwa hiyo
Kuna watu waliachika lakini walivalishwa pete afu wakaachwa solemba.
ila wao mi nahisi wataoana, maana walikuwa wanabembelezana kwa muda mrefu, yani mapenzi yao yameshakuwa sasa hivi ni ya muda mrefu. Kwa hiyo kama as long as wanapendana kweli, mimi ni nani mpaka niwapinge? Kwa hiyo waendelee tu kupendana. Yani nina kaisia kiasi kadogo, wana mapenzi ya dhati, wanapendana. Kwa hiyo tuache wapendane, unajua hatutaki kuwaongelea ongelea sana. Hayo mapenzi yao ni ya tofauti. Sasa mapenzi ya huyo nani Kajala na Harmonize na huwezi ukayalinganisha na ya Ibra na nani na ya ni tofauti.
Miriam Odemba. Kwa nini ni tofauti?
Yani
Nipe utofauti kidogo wa mapenzi ya Kajala na Harmonize na Miriam Odemba na Ibra.
ya naona ya Harmonize na Kajala at least wanaonyesha kuna ile, yani kuna ile love, kuna true love, nani analia sana Harmonize na hadi yani wamerudi, yani kama vile love yao imekuwa so romantic, yani wanabembelezana mpaka wanakuja kupatana. Naweza kusema ni tofauti na ya yule pale anarudi anashuka kwenye ndege, waandishi wa habari, mara wanabusu, mara huyu anakubali mpenzi wangu, huyu anakataa. Mi naona hizo ni drama. Kwa hiyo na sijui kwa nini waliamua kufanya hivyo. Ya siwezi jua, ya lakini labda hiyo ndio tofauti ya mapenzi yao.
Sawa. Tutegemee kumuona Lola akivalishwa pete labda akikosewa na mpenzi wake kuomba msamaha na mabango kutuwekea.
Hapana, labda nijivalishe tu mwenyewe, ila sina mpenzi, hapana.
Kwa nini?
Sina dream za kuvalishwa pete, labda nijivalishe mwenyewe, ya.
Huna mpango kabisa.
Mi siamini kwenye masuala ya pete, pete, ndoa, mi naamini kwenye upendo wa kweli basi.
Kwa tusimtegemee kumuona Lola anaolewa ama kuvalishwa pete. Ila hivyo vitu vipo, sema Lola hana imani navyo.
Ukiona imetokea basi tuseme alhamdulillah, na mi pia ni binadamu, siwezi kujua kesho yangu itakuwaje, lakini mpaka sasa hivi mimi tukipendana basi tunapendana basi.
Tuishie hapo kwenye kupendana.
Yeah, tuishie kwenye kupendana, madrama drama mi siyapendi. Yeah.
Tutegemee kumuona Lola akitembea na msanii yoyote yule wa kizazi kipya labda, ama wale ambao waliwahi kuwa kwenye kazi tokea hapo mwanzo.
Kama nilivyosema mwanzo, yani mi mahusiano yangu yanakuja kwa chemistry. Ukiona na date na mtu sio kwa sababu ya kitu, kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo huyo mtu ajalishi awe mbeba taka, awe msanii, awe mwendesha ndege, awe nini, lakini lazima yani source iwe ni mapenzi ya dhati, kwamba ninampenda, nampenda kweli. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, naweza kudate na mtu yoyote yule. Yeah.
Hivi ni msanii gani ambaye Lola anatamani kufanya naye kazi sana?
Wapo wengi.
Kama
Oh.
naomba nikusaidie, Diamond.
Yeah, hata Diamond pia. Yeah.
Unatamani kufanya naye kazi?
Ndio.
Ulishawahi kumDM bwana ukamwambia bro, mimi natamani kuwepo kwenye kazi yako hata moja?
Sijawahi kumDM lakini nimewahi kufanya naye kazi kama video vixen. Yeah, lakini kama kuimba labda nifanye naye collab, sijawahi kumDM. Yeah, lakini labda yeah, inshallah.
Okay, neno lako kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kwenye ile ngoma yetu ya utafanya utanisamehe tu.
Yeah, utanisamee tu kwamba nawapenda sana na hakuna Lola Mziwanda bila wao. Kwa waendelee kunipa support, support zao ni muhimu sana na wategemea wao kuliko hata mimi mwenyewe ninavyojitegemea. Kwa hiyo waendelee kuingia kwenye mitandao yangu ya kijamii, wamsearch Lola Mziwanda ambayo inaenda kwa LOLA alafu Mziwanda. Ya waishi, ukitaka we ni DM iwe Instagram iwe wapi, mimi najibu kila message ya kila mmoja, na ushauri pia unaweza ukatoa. Tunakuja, yani huu ni moto afu huwezi kuzimika, moto fulani hivi wa chini chini. Yeah.
Okay. Thanks for your time Lola. Jamani, Lola Mziwanda anaenda kuzindua ngoma mpya ambayo inaitwa Utanisamehe tu. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Mimi nataka niondoke na hii picha. Ni moja kati ya picha ambazo Lola amezichora jamani. Nataka niondoke nayo kama unavyoiona hapa.
Babu yangu
Ni huyu. Haina shida, nitaondoka naye tu. Anaweza akawa ni mpenzi wangu. Ni nani huyu?
Haile Selassie.
Okay, ni mwimbaji wa reggae kama sikosei.
No, Haile Selassie ni alikuwa ndo king wa kwanza nanili Ethiopia. Kama unavyojua Ethiopia haikuwahi kutawaliwa. Kwa hiyo hapa ndiye alikuwa ni tunaweza kusema ni kati ya wanaume majasiri ambao aliwahi kutokea Afrika. Yeah.
Sawa, basi atakuwa mtu ambaye ananisupport sana tukikaa ndani. Thanks for your time.